Wote mtakumbuka kwamba mwaka jana wizara yangu ililazimika ichukue hatua za dharura kuitikia kilio kikubwa cha wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, kwamba wanapunjwa kwa kazi zao za sanaa wanazozifanya. Pamoja na kwamba kilio chao kilikuwa na utata mkubwa, changamoto kubwa, kwa sababu kupunjwa walikokuwa na kulalamikia kulitokana na mikataba ambayo wao wenyewe wameingia kwa hiari na hao waliokuwa wanawalalamikia. Wameingia mikataba, lakini tukaona tuchukue tu hatua. Kilichotusukuma zaidi ni kuugua kwa msanii nguli nchini wa filamu. Wote mnajua Mzee Majuto ilibidi tumpeleke India kwenda kutibiwa. Namshukuru sana mkuu wa nchi kwa kuingiza mkono kwenye mahitaji makubwa tuliyopata kumpeleka India. Amerudi, amekaa kwa muda, basi akatangulia mbele ya haki. Lakini vile vile kutokana na juhudi za wizara kuanzisha kamati maalum ya wanasheria sasa kuangalia haki za wasanii. Kampuni mbalimbali ambazo zilifanya kazi na Mzee Majuto kwa kweli zilifanya kazi kubwa kuchangia tu hata matibabu yake alipotoka India, lakini vile vile kwenye msiba. Lakini hata baada ya hapo kamati yetu iliendelea kudai pesa. Tuweza kukusanya pesa kiasi kubwa, na kiasi ambacho tuliwapa tulikitoa mbele ya wanahabari kwa zile shilingi milioni 60, lakini mikataba mingine ilibidi tuache kwa sababu ilianza sasa kuingilia haki za familia. Huyu amechukua mkataba, huyu mtoto wa mjomba, tukaona basi imetosha. Lakini kwa kiasi kikubwa tulikuwa tumekusanya pesa ambazo zingesaidia watoto wadogo wa Majuto kuweza kusoma shule. Sasa na wengine wakaponea humo humo, na tukaanza pia kuangalia vile vile madai ya mama wa marehemu Kanumba dhidi ya Steps Entertainment, nao wakaweza kutoa kiasi cha pesa, mama akaridhika. Wanaweza kuwa bado kuna malalamiko madogo madogo, lakini kwa kiasi kikubwa waweza na wengine akina Kim wa Mwanza, akina RJ na kadhalika, nao walikuwa na malalamiko yao, akina Mbwewe wakapata. Sasa hii kamati ikawa imeisha muda wake. Nitumie nafasi hii kuishukuru sana kamati ya wanasheria hao watano waliojitolea mwanzoni. Walijitolea kwa sababu kwanza mimi ni mwalimu wao, walikuwa wanamsaidia tu mwalimu wao, na vile vile waliguswa na kilio hiki cha wasanii wetu kwamba wameingia mikataba mingine bila kujua. Na kwa niaba yao nimshukuru sana wakili Sara Msangizio ambaye amekuwa muda wote mstari wa mbele kama mwenyekiti kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Sara wote mnamfahamu, ni huyu hapa kulia kwangu. Na niliwaambia huu ndio mwisho wa kusaidia wasanii, wajitahidi kwa uangalifu wanapoingia mikataba, na mikataba tunayo hapa ya mfano, wasiingie ovyo ovyo mikataba huko. Lakini kwa kweli nimeshindwa kuendelea na msimamo wangu kwa sababu bado kuna kilio kikubwa upande wa wasanii. Nimelazimika kuunda kamati nyingine kupokea malalamiko mengine.